Nina la hadithi, kuamka ndani ya volcano. Moto, moshi, harufu ya kiberiti. Tariq aliamka ndani ya pango lenye joto kali lisilovumilika. Hakukumbuka alivyofika hapo. Kuta zilikuwa zinang'aa kwa mwanga wa lava, na kila kona kulikuwa na sauti ya ardhi inayonguruma. Alikuwa peke yake, au ndivyo alivyodhani. Alitembea polepole, akiepuka miamba inayodondoka. Ghafla, lava ilianza kumfuata. Alikimbia kupitia handaki, akipiga kelele kwa hofu, lakini ndani ya giza aliona alama si za binadamu, bali za kitu kingine kikubwa. Baada ya kupambana na giza na moto, hatimaye aliona mwanga. Kwa nguvu zake za mwisho, alijirusha nje ya volcano, akalia akiwa hai. Lakini alipogeuka kuangalia nyuma, aliona kivuli kirefu cha kutisha kikiwa kimetulia mlangoni. Kilikuwa kimemwona na kilikuwa kinasubiri.